Mambo vipi? Ni Mr. Joseph Ndobandola hapa Millionaire Mentor. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna depo za aina mbili. Kuna depo ya mgambo na depo ya komando. Umenielewa eh? Maanake ni kwamba ukihitaji kuwa komando, maanake depo yake ni tough kidogo. Na kuna depo ya mgambo ambayo huwezi kuifanisha na depo ya komando. Kwa inabidi uamue kuchagua kitu kimoja, kwamba unachagua depo ya komando au depo ya mgambo. Umenielewa eh? Lakini hapo hapo kuna depo ya tai na kuna depo ya kuku. Unaona eh? Mtu ambaye unahitaji kuwa kama kuku, unatakiwa kuna depo yako laini laini. Mtu ambaye unataka kuwa kama tai, kuna depo yako. Umenielewa? Maanake ni kwamba katika uongozi au katika ukuaji wako, ukiona kiongozi wako anakwambia vitu vigumu vigumu, mambo magumu magumu yanayokufanya uogope, utishike, ujisikie vibaya, halafu ukawa unanuna, manake wewe unapenda depo ya kuku au depo ya mgambo, na ni kazi kuwa komando na ni kazi kuwa tai. Lakini wewe ukiwa unaambiwa maneno magumu na kiongozi wako, maneno mazito ya kukusaidia kukusukuma kwenda mbele, kukupush kwenda mbele, kukufanya ufanye vitu ambavyo unaviogopa, kukusukuma uende mbele zaidi, uface fear zako na kukuambia ukweli, hata kama ukweli unakuuma, na kama ukiamua kuukubali huo ukweli, basi wewe depo yako ni ya komando, depo yako ni ya tai, na utafanikiwa sana katika biashara ya BF Suma. Kuamua leo unahitaji depo gani? Depo ya komando au depo ya mgambo? Depo ya tai au depo ya kuku? Kama unahitaji kwenda mbele, kushinda safari, kushinda gari na BF Suma, kufanya vitu vikubwa katika maisha yako, kuwa mwekezaji mkubwa, kuingiza hela nyingi sana na BF Suma au katika biashara yako ambayo unaifanya, hakikisha unachagua depo ngumu ambayo ni depo au mazoezi ya komando au mazoezi ya tai, ambapo kiongozi wako atakuwa anakwambia vitu vigumu vigumu na kukufanya uwe uncomfortable. Your comfort zone is your broke zone. Sehemu ambayo unajihisi kwamba wewe ni salama kwako, unajihisi kwamba unabidi ufanye mambo ambayo huyaogopi, manake wewe hapo ndio kuna umaskini wako. Kwa kiongozi anavyokucoach katika kukupush na kukusukuma na kukuambia ukweli, kubali. Na kushauri leo, chagua depo ya komando, usichague depo ya tai, mambo malaini laini. Unapenda kila siku kuambiwa vitu vilaini laini kwamba wewe umeweza, umeweza, unafanya vizuri sana. Unasema hey, nafanya vizuri sana, wakati umeyumba. Haushindi gari, ushindi safari, miguu yako haiendi, alafu unapenda kuambia maneno laini laini kila siku. Hapana, ili uwe ukue mkubwa, uvunje, ufanye vizuri, inabidi uambiwe maneno ambayo anatakiwa kuambiwa mtu anayetaka kukua. Usiambiwe maneno nyanyanyanya, usipakiwe sukari njiti yako. Hatuwezi kusugarcoat. Kiongozi mzuri, ukiona kiongozi wako anakukomalia, anakwambia ukweli, huyo ni kiongozi mzuri, kwa sababu akikupakia rangi chungu yako, akikupakia sukari chungu yako, hautafika sehemu yoyote ile. Karibu sana, naamini umejifunza. Submit kwa kiongozi wako, jisubmit. Akikwambia ukweli, msikilize. Naamini umejifunza sana. Mr. Joseph Ndobandola hapa, Millionaire Mentor.